Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na taarifa kubwa kwa siku ya leo kunako klabu ya Young Africans inahusiana na mtambo wa mabao Yanga mambo safi. Mtambo wa mabao Yanga mambo ni safi, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba kocha wa Yanga amesema kuwa mshambuliaji wake Yacouba Songne kwa sasa yupo fiti baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda akitibu majeraha aliyopata uwanjani. Songne aliumia kwenye mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar dhidi ya Azam FC kwenye sare ya kufungana bao 1-1. Alikosekana kwenye mchezo wa fainali uliochezwa uwanja wa Amani na kushuhudia wachezaji wenzake wakilazimisha sare ya bila kufungana ndani ya dakika 90 mbele ya watani wa jadi. Hapa nazungumzia klabu ya Simba Sport Club almaarufu kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya sare hiyo, Yanga ilishinda kwa penati 4-3 na kuwafanya wabebe Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2021 na likiwa ni taji lao la pili ndani ya mashindano hayo ya Mapinduzi Cup. Ndani ya Ligi Kuu Bara, Yacouba ni kinara wa kutengeneza pasi za mwisho akiwa nazo 4 na amefunga pia mabao 4 na kumfanya ahusike kwenye mabao 8 kati ya mabao 29 ambayo yamefungwa na timu hiyo. Kuhusu hali yake, kocha huyo Yanga Cedric Kaze ameweza kufunguka na kusema kwamba Yacouba tayari amepona, tunatarajia ajiunge na wenzake tayari kwa mazoezi ya pamoja. Ni mmoja ya wachezaji wazuri ambao wanafanya vizuri wakiwa ndani ya uwanja. Kuna mengi juu yake tunatarajia, hivyo mashabiki wasiwe na mashaka. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans akiwatoa hofu mashabiki wa klabu ya Young Africans kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Yacouba Songne, na akisema kwamba nyota huyo yuko vizuri na mambo yakiwa sawa tutamuona nyota huyo akirejea uwanjani na mashabiki wasiwe na mashaka juu ya nyota huyo, ambapo amehusika katika mabao 8 kati ya mabao 29 yaliyofungwa na timu hiyo, ambapo kwa upande wake ameweza kufunga mabao 4 na ameweza kutoa pasi 4 za mabao, ambapo Yanga hadi hivi sasa wanaongoza jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara wakiwa wameweza kucheza jumla ya michezo 18 hadi hivi sasa, na kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 44, na ikiwa ndo klabu pekee hapa nchini Tanzania ambapo imeweza kucheza michezo yote ndani ya ligi kuu bila kupoteza mchezo hata mmoja kwa msimu 2020 2021, na mchezo wao wa raundi ya pili walikipiga dhidi ya Tanzania Prisons na tukaweza kushuhudia timu hizi zikiweza kugawana jumla ya pointi 1-1.